Kuifuatilia kwa karibu. Kwingineko, sekta ya uchukuzi wa umma nchini imeingia tena katika hali ya sintofahamu. Ni baada ya chama cha wamiliki wa matatu kuongeza shinikizo kwa serikali kwa kusema kitakuwa kinaandaa mgomo kila Jumatatu ambayo inatarajiwa kuvuruga shughuli na kuchochea migawanyiko ndani ya sekta hiyo. Baadhi ya wahudumu katika sekta hiyo wanashikilia kuwa ukosefu wa usalama umewaacha wakikadiria hasara kutokana na kuteketezwa kwa matatu zao, wengine wakisema migomo ya kila wiki itakwamisha uchumi na kuwaadhibu Wakenya wa kawaida wanaotegemea magari hayo kwa uchukuzi wa umma. Matukio ya leo yanatoa taswira kamili ya jinsi Wakenya wanaotegemea matatu walivyohangaika kwenda kazini majira ya asubuhi. Vera Mura na taarifa hiyo kwa kina.
Jumatatu asubuhi iliwakuta abiria wa Nairobi wakiwa wamekwama baada ya matatu kususia kazi na kuingia kwenye mgomo. Maelfu walilazimika kutembea umbali mrefu au kutumia bodaboda kufika kazini. Kukosekana kwa usafiri wa umma kulisababisha ucheleweshaji mkubwa katika barabara kuu za jiji.
Unapata nduthi imegongana na madhiri, mtu wa nduthi ako wrong side, maybe ni mlevi, lakini unapata madhiri ndio inachoma. Unaona? Ni kama uko na gari yako nigongane na wewe, utachukua gari yangu uchome? Kuna rules za kufuata.
Wakati wenye wachoma hizi magari ya watu wa bodaboda, hakuna hatua wanachukuliago. Unaona bodaboda ni 100,000, gari ni ya milioni 7. Unaona hizo vitu hata zipelekani.
From last year up to January, we are talking about 20 vehicles which have been banned.
Chama cha wamiliki wa matatu kimesisitiza kuwa kitaendelea kusitisha huduma kila Jumatatu hadi serikali itakaposikiliza malalamiko yao. Wanasema ukosefu wa usalama umewagharimu pakubwa, wakitaja visa vya magari kuteketezwa tangu mwezi Januari.
We are ready to sit down. This is our country, and the president said very well that he'll protect the properties and the Kenyans. So he must come, we sit down with him. We don't want to sit down with Waziri. We want to sit down with the president himself so that he can protect our properties.
Today we are counting 70% success. And we want to tell the government, this is the beginning. For 13 years, there has never been a public transport strike. We are waiting for the government to call us on the table. Failure to which on Monday, it will be better and will be bigger.
Hata hivyo, kufikia mchana matatu zilirejea barabarani, ingawa si waendeshaji wote walishiriki mgomo. Baadhi yao walipinga hatua hiyo, wakisema kusimamisha magari kila Jumatatu ni pigo kwa uchumi na kuwaadhibu Wakenya wa kawaida.
All the matatu investors were 100% behind the Federation of Public Transport Sector directive to give room for dialogue. It's an issue of some elements, criminal elements coming in and bringing chaos, and some who are not even boda boda riders taking advantage of incidents and accidents to commit arson and burn our vehicles.
Kwa abiria, hali ya sintofahamu bado ipo ingawa matatu zimerudi barabarani kwa sasa. Tishio la usumbufu wa kila Jumatatu linaendelea kuwatia wasiwasi na kuibua swali la muda gani wanaotumia magari ya uchukuzi watalazimika kuvumilia masaibu haya ya Jumatatu. Vera Moraa, KTN.
Wanafunzi wa gredi ya 10.